Mimi Batilda Salha Burian naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Batilda Salha Burian naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Batilda Salha Burian naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Katibu Tawala Mkoa Zuwena Omari Jiri.
Mimi Zuwena Omari Jiri naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zuwena Omari Jiri naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya Katibu Tawala Mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zuwena Omari Jiri naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Tawala Mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, naomba niseme na kushukuru sana kwa kumteua Dr. Fatuma Mganga kuwa rasi. Nilipita kwenye halmashauri yake ya Bahi, hana mapato mengi, milioni 800 tu kwa mwaka, lakini akapeleka 106%, milioni 330 na kitu kwenye maendeleo. Na ukimkagua hasemi tu kwamba kapeleka kwenye nini, maana wengi wanadanganya, umaliziaji wa madarasa, ukarabati, lakini Dr. Fatuma Mganga anakuambia amemaliza kitu gani. Atakwambia nimefanya msingi, nimenyanyua kuta, nimeweka floor chini, nimeweka roofing. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, inawezekana. Nakushukuru sana na ninawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Hongereni sana.
Lakini nakumbuka tulishapata nafasi ya kuzungumza na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Jukumu langu hapa ni kwanza kuwapongeza kwa kupata uteuzi kwa nafasi ambazo mmepata na leo mmeapa. Tukio hili sio jambo dogo, kwanza kuaminiwa, lakini pia majukumu ambayo yako mbele yenu ya kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaendelea kwenye maeneo yenu. Tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwapishwa, unalo jukumu la kusimamia mkoa wako, kuona kuwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wilaya, wakurugenzi wote wanafanya kazi, lakini pia katibu tawala, huyo ndio mtumishi mkuu wa watumishi kwenye mkoa, kuona watumishi wetu wote wanachapa kazi. Kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais anatarajia kuona Huduma kwa Watanzania kwenye maeneo yenu zinasimamiwa. Tunao watumishi wengi wa kada mbalimbali na ni wataalamu wa sekta zao. Huduma hizi lazima ziwe za viwango. Huduma hizi lazima zilenge kuwa na matokeo. Huduma hizi lazima Watanzania hao wanaohudumiwa wakiri kwamba serikali yao iko kwa ajili yao. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia usimamizi wa shughuli za serikali. Tuna kipindi cha miaka 5 kinahitaji kuwa na matokeo, na katika kipindi hiki haya yote ni yale maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa pamoja na maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais. Kwa swala kuwa na mpango kazi ni muhimu. Swala la kujua leo tukiamka katika kipindi cha wiki tutakiwa kuwa na nini ni muhimu zaidi. Kama ambavyo waziri wa nchi ameeleza, ametoa mfano kwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma alipokuwa mkurugenzi huko nyuma, kwamba kila sarafu alikuwa anaipata ilikuwa inafanya kazi na anasema kazi iliyofanyika ni ile. Kwa hiyo tunahitaji kuona sasa kwa watendaji wote hayo yakitokea. Watanzania wana matumaini makubwa, tuwafikishe kwenye matumaini hayo.